Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali niweze kukujuza na kukufahamisha ambaye imeweza kuchukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa ikiwemo barani Afrika, lakini pia barani Ulaya. Tuanzie hapa nyumbani ambako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa ni rasmi kwamba Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C, huyu ni mzee wa Locomotive, mchezaji ambaye ni wa viwango vya hali ya juu kwa mujibu wa msimu wa 19 na 20 ambako aliibuka kuwa the MVP akiwa na misimu mitatu ndani ya Tanzania, lakini kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambako kiasi kikubwa pia aliweza kuimaliza ligi kuu Tanzania bara vizuri na kuanza ama aliingia nchini Tanzania mwaka 2018 na hatimaye mwaka 2021 anafanikiwa kuondoka na kwenda RS Berkane ya pale Morocco, klabu ambayo imemsajili kwa mkataba wa miaka mitatu. Kidaiwa Simba wamepewa kitita cha bilioni zaidi ya moja, ikiwa ni 1.5 ama 1.3 kwa takwimu ambazo ninazo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Clatous Chota Chama ameandika barua kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya kuwatakia kila laheri kama ilivyo kwa mchezaji Luis Miquissone Konde Boy. Hawa ni nyota wawili waliofanya vizuri sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mahusus kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, wakinyakua kombe hilo, wakichukua pia kombe la FA na kufika hatua robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla sijarejea kwenye tafasiri ya kile alichokiandika kwa Kiswahili, Emnia Somehale aliyoyaandika: The love we share is unbreakable. It has been a while since I last posted anything on any of my social media accounts, simply because I have been waiting for things to be official done, but it seems like time is not on my side and I can't keep leaving you in the dark. My story started when I landed in Dar es Salaam, Tanzania back in 2018. I didn't know if I will be able to get along with people speaking Swahili or finding a place in people's heart, but the love I received is second to none, something that I will cherish for the rest of my life. I can't express how I feel about Simba in few words, and it is still hard to believe that my name won't be commentated by Baraka Mpenja next season or wear jersey number 17 for the club I consider home. To Simba Sports Club Chairman Mr. Mo Dewji, the CEO Miss Barbara Gonzalez, the club's management, the technical bench, and my beloved fellow players, it has been an honor to work with you all. I humbly thank you for the support and the love which we shared in the past 3 years that I have been with the club. I live with no regret because I believe I have given my all to the club and the club has given me everything I needed as a professional player. Football is an endless journey. You board, travel, land, settle, and when the time comes, you go through the same process over and over again. I believe my time to start a new chapter has come. I thank the management for the kind gesture towards my request and professionalism exhibited while negotiation with my new club. To my beloved fans, you guys have always been my lane shoulder. You are pickable. Love can't be compared with anything in this whole world. Thank you for your constructive criticism, which taught me not the settle for the less. Let's keep connected via social media, and I will always be cheering Simba through sun and rain unless I play against you in the CAF Champions League. Goodbye is the saddest word to say right now, but life has to go on. Thank you everyone at Simba Sports Club, and my love for you will always be stead and an icon like Street of the Msimbazi.
Asanteni sana, ndilo neno lake la mwisho, a farewell letter to my family Simba. Haya ni maneno aliyoandika Chama, lakini kabla sijatafasiri, kwanza ni some yale baadhi ya watu ambao wameweza kumtakia kila laheri. Ni BM3 triple ambaye huyu ni Bernard Morrison amemwandikia best wishes bro, akamwambia thank you so much Mori Mori. Ommy Dimpoz msanii akaandika all the best champion, thank you so much. Baraka Mpenja akamwandikia thank you Mwamba wa Lusaka, I wish you all the best my brother, akamwambia thank you so much kaka, God bless you. Fatma Chikawe kutoka pale Azam, Mwamba wa Ndola Mr Range akamwandikia midfielder maestro. Kachi akanyosha mikono, huyu ni Kahata si mwingine. Lakini Nebert Hongoli, all the best Mwamba Lusaka, Clatous Chama. Kamara Ibrahim, everyone knows it is hard for you to say goodbye and it is hard for you fans to accept it, but this is how football works. Some players come and some leave, but for you Simba will stay Simba. Double 12, thanks brother for everything, all the best for your new club forever, Simba legend. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wachache ambao wameweza kuyaacha na kuiandika kwenye ujumbe mzito alioandika Clatous Chama, nyota wa Simba ambaye ameaga rasmi kwa mashabiki pamoja na viongozi wa Simba kwa kumalizana na neno moja la asante sana. Ni rasmi kwamba kiungo huyo mshambuliaji kipenzi cha mashabiki, chaguo la kwanza la makocha wote waliopita ndani ya Simba ikiwa ni pamoja na Patrick Aussems Sven na hata huyu wa sasa Didi Gomes da Rosa, hatakuwa ndani ya kikosi hicho kwa msimu 2021 na 22 akiwa na miaka 30 na kwenda kupata changamoto mpya. Habari inaeleza kwamba anakwenda RS Berkane ya Morocco na kila kitu kimekamilika. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Chama amesema haya: nimekuwa kimya kwa muda mrefu tangu mara ya mwisho nitume ujumbe wowote, nisijatuma ujumbe wowote kwenye kurasa zangu za kijamii. Ilibidi iwe hivyo kwa sababu kuna mambo nilikuwa nikikamilisha na nilikuwa nasubiri taratibu zote zikamilike. Siwezi kuacha nyinyi gizani. Stori yangu ilianzia pale nilipokuja Tanzania mwaka 2018. Sikuwa najua kwamba ningeweza kuwapata watu wengi wa kuweza kuongea Kiswahili, lakini ukweli na upendo ambapo nimeweza kuupata hapa hauelezeki katika maisha yangu. Siwezi kueleza namna ninavyohisi kuhusu Simba. Kwa maneno machache ni kwamba bado ni ngumu kuamini kwamba jina langu halitatajwa tena na Baraka Mpenja msimu ujao, ama sitavaa tena jezi namba 17 katika timu ambayo ilikuwa ni ya nyumbani. Asante kwa viongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi, wakurugenzi Mr. Mo Dewji, CEO Barbara Gonzalez, uongozi wa timu kiujumla, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu pendwa, asanteni kwa upendo wenu. Kwa mashabiki nitazidi kuwakumbuka, nasema asante, nitazidi kuwasiliana nanyi kupitia mitandao ya kijamii. Nitaendelea kushangilia pamoja nanyi, labda ikitokea nikacheza nanyi katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa heri na asanteni sana. Haya ni maneno aliyoandika Clatous Chama akionekana kuaga kwa huzuni nzito. Hii ni kutokana na mapenzi makubwa ya klabu ya Simba. Utakumbuka hata katika kipindi cha huzuni namna ambavyo wanasimba walikuwa naye karibu kipindi alivyoondokewa na mke wake kipenzi, lakini vyovyote vile maisha hutakiwa kuendelea. Neno gumu zaidi ni kusema kwa heri, lakini hili linabidi wakati mwingine lazima maisha yaendelee. Ni moja ya maneno kutoka kwenye yale aliyoandika. Hii ni maana halisi ya mchezaji professional, anasema mwenyewe, mchezaji ambaye anacheza soka la kulipwa ana maana kubwa. Ukisema mchezaji analipwa ama ni mchezaji anacheza soka la kulipwa, lazima awe na maana kubwa kama ilivyo kwa Clatous Chota Chama. Kwa heri kaka, kwa heri mzee wa Locomotive. Nikupe taarifa tu kama hujazipata au umezipata, ni kwamba mzee wetu mwalimu mchambuzi mkongwe Mwalimu Alex Theodenius Kashasha, ambaye pia alikupa jina la mzee wa Locomotive, ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu pia amrehemu. Tutakukumbuka daima Mwalimu Kashasha, lakini kwa kazi uliyoifanya Chama kwa misimu ama kwa miaka mitatu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ligi yetu ya Tanzania, mimi binafsi nitakukumbuka. Kwa niaba ya uongozi wa Dream Online TV, jina lako sitolitaja tena kama mwamba wa Lusaka kwa hapa Tanzania. Kama nitalitaja ukiwa kwenye michuano ya kimataifa na RS Berkane na kocha wako huyo ambaye ametoka AS Vita na kukuchukua kukupeleka hapo wewe na Tuisila Kisinda, kama mtacheza na timu ya Tanzania Basi nitalitaja tena kwenye taarifa zingine, lakini hivi nilivyofanya taarifa yako ambayo ni ngumu pia, lakini vyovyote vile maisha lazima yaendelee. Kwa heri Chama, kwa heri Triple C, kwa heri Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mimi naitwa Kevin Novat, mwamba wa Tanzania.